La Tanzania, kila mmoja utaona akimzungumzia kivyake timu ambayo inakuwa ni pinzani. Tayari upande wa Haji Manara amefunguka huko baada ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali. Amefunguka yapi? Utakwenda kufahamu hapa. Klabu ya Simba wametinga nusu fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation na kuifuata Yanga kibabe baada ya kuichapa mabao 4-0 timu ya Pamba kutoka huko mkoani Mwanza, mchezo uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yaliweza kufungwa na Peter Banda dakika ya 45 kipindi cha kwanza baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Rahal Bwalia, bao lililopelekea Simba kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza bao 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kufanya mabadiliko, huku Simba ikinufaika zaidi na mabadiliko hayo. Kibu Dennis aliwanyanyua mashabiki wa klabu ya Simba dakika ya 47 akifunga bao mara baada ya kupokea krosi ya Mohamed Hussein, na mabao mawili ya Simba yaliweza kufungwa na Yusuf Muhilu dakika ya 52 na 58. Kwa ushindi huo Simba watakutana na Yanga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, huku Azam FC wao watakutana na Coastal Union. Sasa baada ya ushindi huo wa Simba na kufanikiwa kufuzu moja kwa moja hatua ya nusu fainali na kwenda kukutana na Yanga, Haji Manara ameweza kufunguka. Haji Manara ameweza kueleza kwanza, amesema kwamba wamepita kwa kukutana na timu nyingi dhaifu, akiwa anazungumzia Dar City, baadaye Ruvu Shooting pamoja na Pamba. Yeye kwa upande wake anasema kwamba Yanga wanawasubiri Simba hatua hiyo ya nusu fainali. Haji Manara ameongeza kwa kusema kuwa zile sare ambazo wamezipata kwenye ligi wazisahau, huku tutakwenda kuwarudishia kile kichapo ambacho walitupa kipindi wanashinda mabao 4-1 kwenye hatua ya nusu fainali. Kwenye kumbukumbu kama ambavyo unaelewa, Yanga wamefungwa mara mbili mfululizo huko. Walifungwa hatua ya nusu fainali mabao 4-1, baadaye pia wakaja kufungwa fainali kwa goli 1-0. Hivyo Yanga mara nyingi wamekuwa wakipoteza kombe hili kwa kufungwa na Simba. Haji Manara anasema kwamba wanakwenda kulipa kisasi. Je, kisasi hicho kitawezekana au Yanga wataendelea kupoteza kombe hili kupitia klabu ya Simba? Kwani misimu miwili mfululizo wamepoteza kupitia Simba. Hebu tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini Haji Manara ameeleza kwamba wanakwenda kulipa kisasi. Kwa upande wako unadhani itakuwa nusu fainali ya aina gani? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.